L'amour de Jésus.
Tukunafika hapo kwa mapendo ya Yesu.
L'amour de Dieu
Oh, mapendo ya Mungu
qui a été manifesté
ile ilionekana ndani ya Yesu Kristo
au miracle de toute grâce
ni mujiza ya neema
aussi déversé en moi.
ile na mimi napata.
Ô Jésus,
Oh Yesu,
que cet amour brûle encore plus
ile mapendo yendelee kuonekana tena ndani yangu,
de la flamme de ton amour.
hii moto ya mapendo yako,
Chacun reconnaisse
na kila mtu aione ya kwamba ni roho yako yonjo
l'esprit qui se repose sur nous.
ikunekala ndani yetu.
Chers frères et sœurs dans le Seigneur,
Banduku na badada katika Bwana,
pour la méditation d'aujourd'hui avec le frère Frank
juu ya sauti ya leo na nduku Frank ku Zurich, tunalamukia mwebote mudunia mujima mujina la bei ya Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo.
monde entier, notre Seigneur, Une nouvelle année de grâce s'achève déjà.
Hii mwaka ya neema mnene hiyo hii inafika kumwisho, na tuko nampikia Mungu aksanti sana munamuna ile aliweza kutusaidia na kutuchunga mwi mwaka yote inafika kumwisho.
Reconnaissant au Seigneur de nous si gracieusement
Tukunaishi mwakati ile kuya bei kabisa.
À la porte.
Bwana eko pa mulango.
Venue de Jésus
Kurudia kwa Yesu kuna karibia sana, na wakati sasa inafika
est imminente. Le temps est maintenant de voir émerger l'épouse
ya kuona sauti ya bibi harusi mumambo yote bambatane na mandeko.
tous les domaines est en accord avec les Écritures. Nous sommes dans une grande attente prêts pour
Tukunongojea na tukutayari juu ya hii bintu tukuno binatafuta kufika.
la pluie de l'arrière-saison tombera
Mvula ya mwisho itafika mbele ya mavuno, na tukuna mshukuru sana, na mimi naweza kumitangazia ya kwamba mamukusanyiko ya kila juma tunaisha kuitayarisha huku kunyumba ya bantu.
à la maison du peuple
Tutaanza kukusanika,
le 29 janvier,
tutakusanika mu le 29 mu janvier, mwezi ya kwanza mu janvier mu 14h huko ku Zurich.
janvier dans la salle de la Volkshaus Les dates exactes et les détails
Madati yote njuu ya mwaka yote ya 2023 mutezi kuisoma deja mu site yetu mule mu Mission Populaire ya ku Zurich.
sur le site La Mission populaire libre de Zurich. Puisse le Seigneur accorder la grâce Dieu se réunisse aussi
Bwana Mungu afanye neema na taifa ya Mungu ikusanike na yo mu Swiss
voix unie de l'heure
fashi moya pamoya juu bashike sauti ya wakati, juu tukwe mumoja na tuishi kisha hii sauti ya Mungu ya mwisho, tuonje kazi ya Mungu ya mwisho.
après la dernière action de Dieu. Que le Tout-Puissant
Huyu wa uwezo yote abariki, alete nguvu na amusaidie leo ndugu yetu Frank na nkunji yote ile alikombola kwa damu yake.
fortifie aujourd'hui notre bien-aimé racheté
Ndugu Frank
hier 89 ans
jana alienesha miaka 89 jana mule 24 Desembre, na ni maombi yetu shebote huyu Mungu mwaminifu endele na kumubariki ndugu yetu mpendwa mwi mwaka ingine tena anaanza.
hier à tous à bénir frère bien-aimé année dans sa 89e année, par le biais
Mungu amubariki kupita yote ile tunaweza kuomba na kuhitaji, na amufanye tena akwe baraka.
de toute demande et avec nous tous aujourd'hui de manière
Neema ya Mungu ikwe nasi bote leo mbele ya komba na mbele ya komba. Milipenda nisome hii sauti kumu Psaume 50.
Je lis du psaume 50,
Nikunasoma Psaume 50
le verset 5.
Ku verse yake 5.
Rassemblez-moi
Munikusanyishie, munyeke fashi moya baaminifu bangu bale balifanya na mi agano kwa sadaka.
fait alliance Et puis une autre parole
Kisha sauti ingine tena ya bei
tirée de Romains
iko mu kitabu ya Romains 16.
Romains 16, je lis les versets 24
Romains 16, ndiko nasoma ku verset 24 kufikisha ku verset 27.
Romains 16,
Romains 16 kuanzia ku verset 24.
De notre Seigneur Jésus-Christ,
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristu ikwe na mwe bote. Amina.
Mais à celui qui a la puissance
Kwa ule ekuna uwezo ya kumishikamanisha, kumikankamisha muimani, kumiyenga muimani, kufuatana na bile minekalaka ningu na ubiri na ufunulo ya Yesu Kristu, kufuatana na siri ile balikuwa banesha kufuchika mu mamiaka ya mingi sana.
d'affermir selon la Mais qui a été maintenant et même
Sasa ilitangazwa hapa sasa na balitangulia kuiandika mu maandiko ya baprofeta kufuatana na gizo ya Mungu wa milele ku mataifa yote ya bantu bapagano njuu izale kutii imani.
l'ordre du Dieu éternel,
Kufuatana na gizo ya Mungu wa milele izale kutii imani kwa ye Mungu peke yake wakiri kwa milele yote utukufu kupitia Yesu Kristo.
toute éternité,
Amen. Tuombe.
Seigneur, Dieu Tout-Puissant,
Bwana Mungu wa uwezo yote,
toi, créateur du ciel,
we muumbaji wa mbingu na dunia,
nous te remercions de tout cœur
tunakupikia asante na roho yote
permettre de vivre encore dans les
vile unatusaidia, unaturuhusu tukunaishi mwi mashiku ya mwisho ya wokovu na ya neema,
Par les signes des temps nous montrent
kufuatana na maalama ya wakati kunafika ikuna ituonesha sema saa ya minuit inafika.
À la fin de cette année,
Njo kwa maana kumwisho wa hii mwaka
relever la tête
tunapenda kulamusha bichwa yetu
à ton appel,
kufuatana na mwito yako,
à ton appel, car nous savons
njuu tunayua sema ukombozi ya mili yetu inakaribia.
N'avons plus seul objectif,
Bwana, tukutona kifukuzio kimo ya bule
être présent à l'enlèvement.
Ni tukuyepo pale enlèvement itenea. Tunapenda tukwe katikati ya bashindaji, babikira bakalamushi, bale beko na mafuta inekwenea mu malampi yabo
Suffisamment d'huile et qui seront invités
na bale balialikwa kukaramu ya harusi. Bwana mpendwa, tunaacha mambo yote
entre tes mains de
mu mikono yako we muzazi, na tunaamini asema mambo yote utaimaliza mzuri,
faisons confiance que tu fais toutes choses et que ce ne soit pas notre volonté,
na haitakuwa kutaka kwetu, lakini kutaka kwako ko kufanike.
Taire
Tunapenda kuikala kimya, tukuna kushikia njuu tupate nguvu ya kutokea kwako.
afin que la force donnée d'en haut
Tunapenda kufunga binwa na kuendelea kukushikia Bwana. Leo tena weka kia sasa mkazi yako, bariki mtumishi wako na umkankamishe huyu wa hekima na mwaminifu, na umujaze mutele, umuchale, umujaze na uwezo ya ufufuko yako mutele yote. Tunakuomba ubariki leo munamuna ya upekee neno lako na nkunji yako yote ulikombola kwa damu, kusudi uwezo ya ukombozi na ya matunzo ionekane katikati yetu.
la manifeste. Ô Dieu, souviens-toi de l'alliance
O Mungu, kumbuka agano
que tu as conclue
ile ulifanya na shei,
du sang que tu as versé
agano ya damu ile ambayo ulimwanga juu yetu,
toutes les promesses
na malako yote ile ulitonesha, na utupe bujima milele.
nous as
Kwa wei peke yako wenjo Mungu wa kweli moya, sifa, utukufu, maksanti na kwa ibada yote kwako we, mujina takatifu ya Yesu, amen.
vrai Dieu, toute gloire, Je voudrais moi aussi saluer de tout cœur
Nami vile vile minemilamukia na roho yangu yote banduku bote na badada mu mataifa yote na mu malugha yote, na minemitakia baraka ya Mungu.
de Dieu. Nous avons entendu une puissante parole
Tunashikia sauti ya uwezo hii Baumgartner ndugu yetu anatusomea,
de frère Baumgartner. Nous sommes reconnaissants
na kwa ile tukutu Na mashukuru njuu ya sauti ya Mungu ile tuko nayo, tunaweza kuiamini na tunaweza kuihubiri.
la parole de Dieu. que nous avons que nous annoncé. Nous sommes également très, très reconnaissants
Tuko tena na shukuru shukuru sana tokea roho yetu njuu ya hii mahubiri
émission. Aujourd'hui,
iku leo na jana
hier sont des jours particuliers.
ni mashiku moya ya upekee kwangu.
Hier, je suis entré dans ma 89
Jana minaanza mwaka ya 89 yangu,
et je suis reconnaissant
na kwa ile minampikia Bwana aksanti njuu ya ile,
Nous sommes reconnaissants à Dieu,
na tukuna mshukuru Mungu Bwana
qui a guidé et dirigé de ces années.
ule aliongoza na alisaidia hii miaka yote.
Ensuite, nous pensons particulièrement au décembre
Kisha tukunakumbuka mu le 24 décembre, mu le 24 mwezi ya 12 mu 1965,
le frère Branham a été appelé à la maison.
njo ilikuwa shiku nduku Branham alirudia kunyumba.
Que dire de tout cela?
Tutasema nini njuu ya hii mambo yote ilifika?
Nous ne pouvons rien expliquer.
Hakuna kile tunaweza kuexpliquer.
Côté
Mambo yote
par Dieu,
ikunafika kufuatana na kutaka kwa Mungu,
même la vie d'un grand homme de Dieu a
na maisha, hata kama alikuwa mtumishi wa Mungu mkubwa, maisha yake ilikuwa na mwanzo na mwisho,
Il était en effet un homme vraiment qui avait reçu la grâce,
na alikuwa ni mtu ule alipokea neema ya Mungu.
Un appel divin, un mandat,
Mungu alimwita na Mungu alimtuma na Mungu alimupa kazi ile alifanya mu miaka mingi.
qu'il a accompli pendant de nombreuses années. Mais le jour est venu
Lakini siku ilifika sasa
où il a dû quitter
ile aliweza kutoka ku Tucson mu Arizona
à Jeffersonville
juu ende ku Jeffersonville
dans l'Indiana,
mu Indiana, na paro yake
de prononcer, prêcher
alitafutaka ubiri mahubiri moya na kichwa mambo yulu ya njia ya nyoka.
sermon spécial, le chemin du serpent. Le serpent et sa ruse au commencement
Nyoka na bukuluku bujanja yake tangia mwanzo mu bustani ya Edeni, na njo mule alitongoza na kuangusha bantu muzambi,
cela et la chute, le serpent à la fin
na kisha tena nyoka kumwisho ya wakati ya neema na kutongoza kwake na mwisho yake.
sa séduction, sa fin.
Lakini
C'est 2800 kilomètres
mwile 2800 kilometre
voulait parcourir de
alianza kutoka sasa atembee tokea Tucson njo akafike ku Jeffersonville.
Le 18 décembre,
Ilishimama mule 18 décembre, ile shiku babiana bakatre banaume barilewaka sana
ont traversé le terre-plein
na barianza sasa kuwayawaya
l'autre autoroute et ont
kutokea ku autoroute, na njo bale barinda kukonga motoka ya nduku Branham
de plein feu.
kumubumba na vitesi ya nguvu sana. Bawili katikati bale babiana barikufwaka paka pale.
Mais le frère Branham
Sasa nduku Branham
était très gravement blessé
ye alivunjikaka nguvu sana, alikuwa mkoma
et n'est pas revenu.
na ashikutoke mkoma.
Rentré chez lui 24 décembre, le jour
Alirudia kwake mu le 24 mwezi ya 12, njo shiku ya anniversaire yangu,
de ma naissance.
njo saa ile balinizalaka.
Dieu m'a vraiment fait la grâce
Na Mungu alinifanyaka neema, alinifanya neema
je sois au courant de l'accident
shiku yake atasema alifanyaka accident na ni mambo kani ilifanikaka.
c'était J'ai effectivement vu le 24 décembre
Sasa miliona mu le 24 décembre mi huyu miliona mu 1965,
65, 10, entre 22h30,
ilikuwa ni katikati ya 22h30 na 23h, milimona nduku Branham ekuna panda pa wingu Wingu mweupe
j'ai vu le frère Branham nuage, blanc qui Forme d'une colombe.
Ilikuya na sawa ikusa uwa ikusa pigeon, ilikuwa ni niwewe ni waji mwa mweupe ikusawa ikusa pigeon.
Appelé à la maison et de
Njo ekuna alikuwa pa ile wingu ekuna panda, njo sa ile alianza alitoka mudunia.
pencher De son costume
Kule milimuona alikuwa mwenye kuvala costume, alikuwa sa ng'ambo ya droite na alianza kupanda pa ile wingu.
et il a été Cette vision.
Na mwile vision milianza kusema, ndugu Branham,
Tu n'es pas
weye hauna mwana wa mutu. Juu ya nini
te vois-je sur ce
mi nakuona pa ile wingu?
Mais Dieu avait veillé à ce que
Lakini Mungu ye moya,
Élisée qui a pu voir
Mungu alipangaka mambo mpaka sa vile limufikaka Élisée, alionaka Eliye unapanda kumbingu,
qui a pu voir ramener chez lui.
njo vile Na miye ilinifikia.
S'occupe vraiment,
Bwana ye moya ekuna chunga mambo yote na kuiongoza mzuri, na mpaka vile munayua utumishi yangu ilikuyaka na inabakia yene kungwa ku utumishi ya ndugu Branham,
de tout et comme ministère lié à ce Branham et a été et reste lié directement.
Inabakia yene kungwa ku utumishi ya ndugu Branham.
Le 11 juin
Ndugu Branham ula alinyoneshaka mule 11 juin 1958 ku Dallas, ku Texas, ya kwamba ndugu Frank utarudia kwa Almanya Na hii ujumbe.
retourné avec ce message. Lui qui m'a dit le 3
Ni ye alinyoneshaka mule 3 décembre 1962,
Frère Frank,
sema ndugu Frank,
attends d'avoir reçu le reste
ongojea upokee mbele na ya mwisho
nourriture
ya chakula,
pour la distribuer.
Njo sasa utaanza kukabula.
Moment sera venu.
Na ile wakati kama inafika,
Dieu, le Seigneur a vraiment fait
Mungu Bwana ye moya alifanya mnamuna
tout de suite dès le départ.
pale tu Kisha ye kutoka kwa ndugu Branham mudunia, ule
Fait reçu le mandat
alipokeaka kazi mule 11 juin
10 et 1930
mu 1933, mule 11 mwezi 6, ilikuwa ni kumangaribi 14 heures,
14 heures, apporter le message
sema ye alipashi kwenda na ujumbe, ile ujumbe itatangulia kuya kwa pili kwa Kristo,
de de Christ. Et c'est ce qu'il a fait
na njo ile alifanya
jusqu'à l'ouverture des sceaux
na alifungula na mihuri Ilikuya ni mu mars mwezi ya tatu mu 1963.
1900. Tous les mystères
Masiri yote ile balikuwa baisha kufuchikaka
ont en effet été
yote aliifunula
par son ministère.
Kupitia utumishi yake kwa neema.
Tous les mystères cachés
Masiri yote ile balikuwa banesha kufuchika Baliifunula kupitia utumishi yake kwa neema.
par son ministère. Un homme envoyé par
Ilikuwa njo nabii ule Mungu alilakaka, muntu ule Mungu alituma alikuwa na ujumbe ya neno mwi wakati yetu, mpaka sa vile Jean Baptiste na ye mwile wakati Mungu alimwitaka na Mungu alimtumaka.
divin Et celui qui relit Luc 1, le verset 15,
Ule eko nasoma Luc chapitre ya kwanza, anasoma verset 15, 16 kufika ku 18.
Il vint et parut
Alikuyaka na alionekana muroho na muwezo ya Eliya.
d'Élie. Et c'est dans le ministère
Na ni mwile utumishi ya Yohana Mbatizaji, Jean Baptiste,
la première partie de la promesse
njo kipande kya kwanza kilitimizwa
Malachie.
Kya prophète Malaki.
Il retournera le cœur des pères vers
Alilurisha maroho ya bababa ku batoto, njo ile banaandika mu kitabu ya Luc chapitre 1, sawa hakikisho atalurisha maroho ya bababa ku batoto.
Il retournera Les enfants. Et c'est par le ministère
Na ni kupitia utumishi ya ndugu Branham
les cœurs des enfants
maro ya batoto ya Mungu bekunelurisha kwa bababa ba mitume,
à ce que les apôtres enseigné et ont fait.
Banailurisha kubile bamitume barihubiriaka na bile balianza kufanya.
Le ministère de William Branham notamment, plus grand que celui de Pierre et de Paul.
Utumishi ya ndugu Branham ilikuwa ni mkubwa kupita ya Pierre, kupita na ya Paul.
Tous deux avaient en effet un ordre primordial.
Bote aba bawili barikuya na Pierre, balikuwa na bujito ile bari bakaburia Pierre ku pale kanisa ya Agano Jipya ilianza.
Pierre, directement la fondation de l'Église Testament.
Pierre sawa mshuda ule alionaka na ule alishikiaka, ule aliona
En tant que témoin oculaire et auriculaire, il avait vécu le ministère, avait vu et vécu le ministère de notre Seigneur lui-même.
na aliishi utumishi ya Bwana wetu ye mwa miaka ya mingi.
Il faisait partie de ceux qui,
Na Pierre alikuya mmoja wa bale
au total, étaient à peu près 120 à avoir
ya bale 120 balipokeaka, balifanyaka ile onjo ya ubatizo ya Roho Mtakatifu.
l'expérience de l'effusion Saint-Esprit. Et ce que Dieu avait dit dans le
Na ile Mungu alisemaka mukitabu ya Prophète Joel ilifanika, ilitimizaka.
s'est réalisé, une expérience
Ilikuya ni onjo, experience ya uwezo.
puissante, la fondation de l'Église
Ilikuwa ni kuyenga kwanza kwa kanisa ya Agano Jipya,
Nouveau Testament et même la première prédication effectuée a été annoncée, pratiquée, doit être annoncée, pratiquée dans la dernière prédication.
na ile nye mahubiri ya kwanza kuihubiri na bile binya alihubiriaka na bile balianza kufanyaka pale, njo bile nafai kuanza kuhubiri na kufanya mahubiri ya kumwisho,
Une restitution,
kulurishwa kwa biote, kuluria mubioti, kuluria mubioti bile bilikuwa kumwanzo.
un rétablissement, un rétablissement total, un retour complet au commencement. Au commencement. Et ensuite, si nous considérons le ministère de Paul, qui avait en effet une mission, un ordre, un mandat particulier,
Na kisha kama tunaangalia utumishi ya Paul, na ye alikuwa na kazi na bujito bwa kipekee, ilikuwa ni kupeleka ujumbe ile kuna okola kuba mataifa, hapana sa Pierre, Jacques na Jean vile bo baliifanya kuba Yuda.
celui d'apporter le message du salut aux nations, pas comme Pierre, Jacques et l'ont fait, qui l'ont fait aux Juifs. Paul, lui, était destiné à la parole, le message du salut aux peuples païens.
Paul ye balimutayarishaka apeleke akahubiri neno, ujumbe ile kuna okola kubantu ba mataifa
Et le frère Branham était également destiné à apporter le message du salut, l'évangile original de Jésus-Christ à tous les peuples.
na ndugu Branham na ye balimutayarishaka akapeleke ujumbe ile kuna okola, injili ya kumwanzo ya Yesu Kristo kumataifa yote,
Il l'a fait
na alifanya
en enregistrant les prédications.
wakati balianza kubamba bile byote alianza kubiri, balianza kubienregistre.
Puis est venu le moment
Na pale sasa wakati ilifika
où ce ministère a dû être poursuivi.
ile utumishi sasa tunaendelesha, na niko naangalia kumkongo
Et je regarde en arrière sur les 55 années pendant lesquelles Dieu a ouvert.
mwi miaka 55 inapita, umwi miaka Mungu alifungula milango,
Et cette fois-ci, nous avons l'occasion, depuis la Suisse,
na sasa tuko na hii occasion kutokea ku Suisse,
de Zurich, de
kutokea ku Zurich,
encore une fois,
mara ingine tena
de mettre dans les cœurs les paroles de Dieu.
tuweke mu maroho masauti ya Mungu, na tukunonesha yo banduku bote na badada bote muma mikini yote na mumakabila yote.
Et cela, nous l'adressons à tous les frères et à tous les de toutes les langues. Nous allons commencer par les derniers versets que le frère Baumgartner vient
Tutaanza na verse ya mwisho ile nduku Baumgartner alisoma, na tutaluriamo muima maandiko ingine.
tout biblique. Aujourd'hui, il me tient vraiment à cœur de parler avec tout le sérieux possible
Leo paro yangu niko na mambo niseme na serio yote ile minaweza kusema nayo mbele za uso ya Mungu.
devant la face de Dieu et de l'incrédulité, l'obéissance et de la désobéissance, et cela avec tout le sérieux.
Niseme yulu ya imani na kutii, kuvunja sauti ya Mungu na kutokuamini, na niseme na serio yote na shebote tuvumbule ni nini Mungu eko tafuta, Mungu eko natafuta kona ndani yetu, ni nini kuya mafaa juu twende mwenlèvement tunyakuliwe.
Et que nous reconnaissions ce que Dieu exige de nous et ce qui est nécessaire participer à l'enlèvement. Il ne suffit pas de parler du message.
Ayenee kusema tu njuu ya ujumbe, abienei kusema tu minamini utumishi ya ndugu Branham.
Ne suffit pas de dire croire
Abienei.
Devons avoir
Tunapashi kuingia kuonja Mungu, kuonja maonjo yote, kila muntu palwake ya okovu juu na shei.
avoir nos expériences Parlions pas seulement
Tushikuye tu bakwanza kusema bile bengine bali onja bo bali muonja Mungu, lakini kila muntu aonje na ye palwake ile maonjo yote, kufika na muonjo ya ubatizo ya Roho Mtakatifu, muuri ya Roho Mtakatifu njuu ya ile shiku ya utukufu ya kurudia kwa Bwana wetu.
seulement Que Dieu ouvre
Mungu atufungule shebote maro na mushikiririo yetu juu tuvumbule
reconnaissions la gravité sérieux de l'heure
mambo ya bei sana na ni mambo gani kunafanyika mwi wakati, na tupokee na roho yetu yote sauti ya Bwana.
notre cœur, la qui nous est adressée,
Sasa ni Mungu ye moya anetusumburisha na tuamini, na Mungu sasa atufikishe mkutumikia imani.
amener
Kama unaweza ndugu Bork kusoma.
Romains 16,
Tuko nasoma Mrome 16
le verset 25
ku verset yake 25 kufika ku verset 27. Romains 16 25,
du verset 25, 27.
25 Na kufika ku 27.
Je lis le verset 25.
Niko nasoma mstari ya 25.
Mais à celui
Sasa kwa ule ekuna uwezo,
puissance de vous affermir
ekuna nguvu ya kumikankamisha mwimani kufuatana na bile niko na ubiri okovu na mahubiri ya Yesu Kristo,
de Jésus-Christ, la révélation du mystère
kwa ufunulo ya siri
a été gardée secret
ile balikuwa banesha kuchunga, banesha kuifuchika mu manyakati ya mingi.
Amen, pouvons-nous dire à ce
Eske tunaweza kusema amen kuitu unasoma?
Par la puissance de Dieu, transmettons le mystère,
Kupitia uwezo ya Mungu tukuna ubiri siri na masiri ya mingi ya neno ile balifunula.
les nombreux mystères Dieu est plus que capable,
Na Mungu ye anaweza na ekuna uwezo ene kwenea juu afanye ndani yako biote bitu kunashikia.
assez de puissance pour Et c'est peut-être raison
Na njo kwa maana hii siri Mungu mwenyewe alikuwa anaisha kupangaka mbele ya kumba dunia, mapu ya wokovu, nikisema shauri yote, conseil yote ya Mungu, ya Mungu wetu.
par Dieu, plan de salut, conseil de salut, Dieu l'a révélé
Mungu aliifunula kwa Paulo na kifukuzio, na she tulipata neema ya kuipokea kwa imani, na Mungu alitukabria paka ile uwezo moya moya, na yote ile alifunula balimufunulia na shei balitufunuliayo.
et nous avons eu le recevoir dans la même a été révélé, été C'est pourquoi nous le Seigneur
Njo kwa maana tukunampikia Bwana aksanti ule Alitufunuliayo, nikusema alitukabiria mana.
révélé. Le verset 26.
Tukunasoma ku verset 26, 26.
Mais maintenant annoncé, proclamé par les Écritures selon l'ordre
Sasa hapa tulitangaza na ilikuwa inekuandika mu maandiko ya baprofete kwa agizo ya Mungu wa milele kuma mikini yote ya bamataifa njuu izale Kutii imani.
l'obéissance, la foi.
Amen.
Pour opérer
Njuu ifanye, izale, ilete kutii imani ndani ya bantu bote beku mataifa, ndani ya banduku bote na badada, mumamikini yote na mumakabila yote.
de la foi chez Le mystère caché de l'éternité.
Siri ile Mungu alikuwa anaisha kufuchikaka milele yote, lakini sasa hapa sasa na tunaweza kusema
Est resté caché même
yote ile balikuwa banaisha kufuchika Mwinata mwi miaka 2000 yote inapita, Mungu alifunula Mwi wakati yetu.
dernière. L'a révélé temps. Et lorsque Paul
Na pale Paulo anaandika anasema, lakini sasa hapa sasa Tunaweza kuinsister kukazia pa hapa sasa, njuu she baritufunulia yo ni kwa neema na ni mwi wakati jo baliifunula na
nous pouvons régulièrement insister sur le mot maintenant. Il nous a été révélé par grâce. Dans ce temps, et que nous avons effectivement été introduits dans le lieu très saint
bya kweli banetuingisha pahali patakatifu
et que nous avons entendu, et reçu la révélation de Dieu.
na tunashikia na tunaamini na tunapokea ufunulo ya masiri ya Mungu,
Lié à cela, l'obéissance.
na ile ikunatembea pamoja na kutii imani ni ya mafaa sana.
Frères et sœurs, insister sur ce point,
Banduku na badada, tunapashi kukazia pa hii mambo mwi mahubiri ya leo.
s'il te plaît.
Mina kusinduku ku verse 27, kwa ye
Verset 27. À lui, seul Dieu sage,
Mungu peke yake wa hekima, utukufu milele yote kupitia Yesu Kristu.
dans toute l'éternité, par
Amen.
Là aussi, nous disons tous,
Na pai nayo shebote tunatenteka po tena amina.
le seul Dieu sage,
Kwa ye Mungu ye moya bule wa hekima peke anikalaka moya bule utukufu, vile aliweza kutuma mui kizazi yetu, alituma nabii wake ule alilakaka
d'avoir envoyé son prophète promis, et de lui avoir révélé tout le plan
na alimufunulia plan yote ya wokovu,
salut, de nous avoir ramenés au commencement,
alitulurisha kumwanzo
de nous avoir placés sur le terrain sur le sol de la révélation
na alituweka mu masauti ya ufunulo na alituonesha byote bile Mungu alilakaka.
que Dieu avait dernière étape avant le retour.
Na mwii kipande kya mwisho mbele ya kuluria kwa Yesu Kristo.
Qu'il soit remercié, lui, au nom saint de Jésus.
Kwa Yesu aksanti ya mingi mujina takatifu ya Yesu.
S'il te plaît.
Kama tena tunaweza
Nous lisons dans 1 Samuel,
tuko nasoma mkitabu ya 1 Samuel chapitre 15 ku verset 23, kipande kya kwanza.
verset 23. Même partie du verset 23. 1 Samuel 15, verset 23.
1 Samuel 15 verset 23, 23, kipande kya kwanza.
Car la désobéissance est aussi grave que le péché
Njuu buntomboji kuvunja sauti ya Mungu kukupaka pamoya na nzambi ya kuloka na kukangala akuachane na kuabudu sanamu na kifumu.
et les volontés personnelles sont comme la prostitution et l'idolâtrie. À dessein, c'est à dessein que j'ai choisi cette parole.
Aina bule tunasoma hii sauti, mina hii sauti ni ya uwezo na iko ya sérieux.
Péché de sorcellerie
Kuvunja sauti ya Mungu kukusa buchawi, kuloka
les volontés personnelles
na kutaka kule we kwa we moya ni paka pamoya na bundumba na kuabudu sanamu.
sont sur
Mimi napenda, mimi napenda, hakuna tena cha we kupenda hapa sasa.
dire du fond du cœur.
Unapashi kusema kutokea muroho yako, sema Mungu, mapenzi yako sasa we ifanike.
Les vrais
Batoto ya Mungu babya kweli
ne prient pas le seulement,
abaombe tena hii maombi ya baba yetu pa milomo bule,
mais avec le cœur.
lakini beko naomba na roho yapo.
Que ton nom soit sanctifié
Jina lako litakaswe,
et que ta volonté soit sur la terre comme au ciel.
mapenzi yako ifanike pa dunia saku mbingu.
Frères et sœurs, je demande sincèrement et honnêtement, est-ce que c'était ta prière?
Nduku na dada, niko na miuliza waziwazi pasho bujanja, eske na we unesha kumbaka kwa hivi?
Ça a déjà été ta prière? Et la mienne jusqu'à aujourd'hui?
Eske bya kweli tu waziwazi na mimi na we unesha kumbaka na leo unesha kumbaka kutu mwina muna hii waziwazi na akili yako pasho bujanja kusema jina lako litakaswe, mapenzi yako ifanike maisha yangu
Tu prié que ton nom soit sanctifié, que ta volonté soit faite dans ma vie, sur la terre comme au ciel.
pa dunia sakumbingu, mumwikario yangu, mu maisha yangu, mubile minafanyaka kuanzia leo inafai bikoe vile bifike vile,
Il doit en être ainsi. Tout simplement. Nous sommes reconnaissants à Dieu de nous avoir ramenés à sa
na tukurekonesan kwa Mungu, tukuna mshukuru Mungu vile anetulurisha msauti yake, anetulurisha kubile ya anatakaka, njo yenyewe sauti ya Mungu.
volonté. Mais
Sasa tuwaze mbele
fait que la volonté, les volontés personnelles
kusema kutaka kule kwa wemo kwa kimuntu kwako ni pamoja na kuloka, ni pamoja na buloji, njo buloji,
de la sorcellerie et sont comme la prostitution et
ni pamoja na bundumba, kufanya bundumba na kuabudu sanamu.
qu'est-ce que la sorcellerie?
Na buloji ni nini?
Des choses sataniques qui nous font tomber sous l'influence
Kuloka ni nini? Ni bintu bya shetani Bile biku na kubamba binakuweka sasa shetani ya kutawala kupande.
De l'Ancien Testament, y compris
Tusome maandiko mu Agano la Kale, tutaona mambo kani ilifanikaka na ili ilifikishaka sasa mkipimo baseme kutaka kwa muntu, kutaka kwako kwa we moye ni pamoja na kuloka, ni pamoja na nzambi ya kuloka,
la sorcellerie, sorcellerie. Que Dieu
ni buchawi, njo buloshi. Mungu atutukune, atutoshe
volonté personnelle,
kutaka kwako kwa we moya kule, atukune bile bile biote bile, na shebote tuseme waziwazi pasho bujanja, mapenzi yako ifanike hapa pa dunia mpaka vile kunafanyika kumbingu, na kutumikia kutii ikuye njo maisha yetu, ikuye njo kanuni, njo mwikalio yetu muimani mbile tukunasema tunamini.
et que puissions dire honnêtement et sincèrement que ta volonté
Juu hii nayo baniisema kuvunja sauti ya Mungu ni pamoja na kuloka, ni pamoja na buchawi.
a été souligné. Accorde tous
Bwana Mungu akaburie bale bote bekunashikia hii mahubiri, hii ujumbe ya Mungu, babebe sauti ya Mungu pa mambo yote, pa byote bila alisema, baibebe na bei, kusema sérieux, na yote ile Mungu alilaka ipate sasa kutimizwa. Kama tena unaweza.
S'il te plaît, nous lisons dans Hébreux
Tuko nasoma mu Hébreux 3 18 na 19. Hébreux 3 19, 18 na 19.
Hébreux 3, verset 18 et 19. Je lis le verset.
Hébreux 3 ni unasoma ku verset 18.
Qui étaient les gens?
Na ni kwa banani bale Mungu alilapiaka anasema abata kanyanga, abatengia mapumziko yake?
Mais sans doute ceux avaient fait preuve
Shirikuwa ni bale mu maisha yabo barikuya bantomboji bakuvunja sauti ya Mungu.
frères et sœurs,
Na hii sauti nayo ba nduku na badada bapendo,
qui sont restés
bale baribakia bantomboji bakuvunja sauti ya Mungu abakwezi kuingia mu bulongo ile Mungu alilakaka mu inchi ya malako.
dans la foi est ancrée dans les promesses.
Juu imani inekalaka ikunebamba mu malako, inebamba masauti bile Mungu alilaka.
Aux promesses
Ule muntu ashamini malako ya Mungu
être
ashiwezi
ne peut pas être pris dans la
ashiwezi kuinkuona pale ile malako itatimizwa.
prenions à cœur
Oh, hii mambo itubambe kukumaroho, tuone bei
du fait qu'Abraham ait cru
kusema Abrahamu aliamini Mungu, na tushikie maana ya ile ni nini.
de comprendre qu'est-ce que cela veut dire. Cru Dieu et s'accomplir.
Aliamini Mungu na aliona malako sasa vile Mungu aliitimiza. Tuendelee na kusoma
Nous lisons le verset 19.
ku verset 19,
Nous voyons donc au verset 19, Hébreux 3, verset 19,
Hébreux 3:19, tunaona kusema abakuingie njuu ya kutokuamini kwabo.
Nous avons ici les deux.
Hapa bana tuonesha po biwili, kuvunja sauti ya Mungu na kutokuamini, kukatala kuichika.
Cela a beaucoup à nous dire.
Hii ikuna tufundisha bya mingi,
Cela a beaucoup à nous dire.
hii inatufundisha bya mingi, na hii mahubiri ya leo hii inapashi kuzala ndani yetu kubeba mpango, decision ikufikishe ubebe mpango, au unapenda kuamini na ukuwe wa kutumikia wa kutii, au kama unapenda kubakia paka vile wa kutokuamini, kubisha, kukatala kuamini, ni kusema unabakia paka vile ule bibisha na unabakia kuvunja sauti ya Mungu.
En nous produit une obéissant, ne pas nous
Hatuwezi kubakilia pa kusema kanya bule, oh, mimi naamini Mungu, mimi naamini malako. Hapana, eske unaamini bile Mungu alilaka njuu ya hii wakati tuko naishi hapa sasa, hii wakati tuko naishi, tuko napitisha hapa sasa? Juu ya nini ndugu Branham
son mandat 146.
bali muoneshaka pale Mungu alimtuma mu 1946, ilikuwa ni mule 7 Mai mwezi ya 5.
Tu parviens
Barase kama unafikisha bantu banakuamini,
à ce que les gens te rien ne pourra
akutakuwa kintu kile kitajamaka ku maombi yako, ata na kanseri yenyewe haitajama ku yako maombi.
prière, pas même foi,
Imani
l'accès
ilikuya njo mulango njuu kutimizwa kwa malako kufike, na ni njuu ya ile
là que le cœur a été chanté dans chaque
Mukila makutano, mukila mkusanyiko balianza kuimbaka hii mwimbo, amini tu, amini tu.
Qu'a dit notre Seigneur?
Bwana wetu alisemaka nini?
Si vous ne croyez pas que je le suis,
Kama amwamini ya kwamba mimi njo niko, mutakufa mu manzambi yenu.
dans vos Nous mourons dans nos péchés.
Tukuna kufa mu manzambi yetu ni kwa kutokuamini, kwa kukatala kuchika.
L'incrédulité
Imani njo ushindi ile na wina dunia.
est la victoire qui a Et c'est de cette foi
Na ni ile njo imani ile
parlons. Et c'est de cette
Njo inye imani ile tukunasemea, njo inye tukunayo kaji, njo inye tunahitaji. Na ile imani Mungu alitupayo kwa neema. Banduku yangu, badada na bapendwa, munyache nimioneshe yo hapa sasa. Ule bya kweli anashikia
les promesses de Dieu.
malako ya Mungu. Na hapa sasa
Sourire sur mon visage
binaweza kucheka kiloko,
et je vais vous dire aussi pourquoi.
na mitamionyesha Njuu ya nini.
Quelqu'un à qui le Seigneur
Ule Bwana anamsumbulisha, kama Mungu anakusumbulisha pawe moya, hautakuya na problème hata moya juu ya ile Mungu anasema. Kama muninyuliza,
Qu'en est-il de ton expérience
onjo yako yenyewe ya mule 2 avril mu 1962 ikuje, ndoko mpendwa?
Que puis-je dire à ce sujet?
Mitasema nini pa hii mambo?
Qu'est-ce que je peux?
Mitasema nini?
J'étais présent, j'ai
Milikuwa pale, minashikia, milishikia bile Bwana alisema.
À droite de la fenêtre.
Alikuya ku droite ya fenêtre.
Je ne peux pas faire autrement que de croire.
Miye shina na kingine miliwezi kufanya isipokuwa tu kuamini lwangu, njo paka vile kwa bote
Avec toutes mes expériences
na maonjo yote ile Mungu alinipa, haina nguvu yangu, shikwanza kufanya nguvu. Milikuwa pale, milishikia bile Bwana alisema, miliona na pale alishimamia.
J'étais présent, j'ai entendu Devrais-je avoir du mal
Eske mitashindwa je kubiamini vile?
Et il en va de même tous ceux qui réalisent
Njo paka vile kwa bale bote na bo hapa sasa bekunaona ya kwamba haina mambo ya nduku Branham, haina mambo ya nduku Frank, lakini ni Mungu ye moya Bwana
qui vous parle
njo ekuna tusumburisha ye moya kupitia aba bantu.
La peine à croire
Eske munaweza kunyuliza sema eske ulikatala pale Mungu alikuonyesha sema ushende kuenda shimamisha safari yako? Njuu ya nini miliweza kushama kama Mungu anisha kusema na milishikia na mimi nasema na mimi navumbula sema ni Mungu njo anasema ile Mungu anasema inafai ni mubishi niseme analanda jo vile banandika ula shiamini Bwana, ula shichike Bwana anasema ni kusema anasema Mungu wako na mlanda, Mungu ni wabongo. Hapana, mimi nampikia Bwana aksanti juu ya kila wakati,
à chaque fois vraiment
kila wakati, kila onjo Alianza kusema wazi wazi, akukwe tena mafaa ya kubiexpliquer, byote bilikuwa wazi.
clair. Aujourd'hui,
Na njo paka vile na leo tena, wakati sauti ile Mungu alitupa kupitia utumishi ya nduku yetu Branham pale wakati banakufunulia hayo na we unaishikia kwa we palwako pa we moya, unashikia maana ya ile ndugu Branham alihubiri.
la parole Dieu nous a donné Que tu puisses croire que Dieu a
Ile ni kusema we utechika kusema huyu muntu ni Mungu alimutuma, ni Mungu alimutuma ndugu Branham, na ni ye njo alimutuma na alimutwika ndugu Frank juu azambarishe alete hii ujumbe. Ula shamini hii mambo ni kusema na mbamba Mungu bongo, huyu Mungu alinituma, huyu Mungu alituma hii mautumishi. Anaweza kusema yulu ya ujumbe ya mjumbe ya enlèvement, lakini ye anabakia wa kukufuru, ni mtu kuna kufuru. Ula shamini Mungu hawezi kamwe kuyapo pale enlèvement itafanyika. Tuendelee na kusoma. Tuko nasoma mu kitabu ya Hébreux 4 ku verset 11. Hébreux 4 ine ku verset sura ya 4 mstari ya 11. 4:11. Tukeshe bashi na bidii tuingie mwile mapumziko,
Entrez dans ce de peur que personne ne
Kiongopa kushikwe muntu anguke na akuye pakone hapo
Le même exemple de désobéissance.
Pakone hapo batomboji vile banavunjaka sauti ya Mungu.
Désobéissance.
Kuya mfano ya bantomboji vile banavunjaka sauti ya Mungu. Inafai tuiseme.
La désobéissance comme
Kuvunja sauti ya Mungu, mpaka vile ndugu Branham anekalake kunasema, njo nzambi ya kwanza mu shamba la Edeni, bustani ya Edeni. Huyu shetani adui alikuwa kuotesha mbele, anaweka shaka, bubishi,
Piéger.
Na njo pale palikuwa mteko. Eske Mungu alisema bya kweli? Eske Bwana bya kweli alimwita ndugu Branham? Eske bya kweli ndugu Frank huyu Mungu alimwita? Nani alikuyaka?
Est-ce que le Seigneur a vraiment
Eske bya kweli? Eske bya kweli Mungu alimwita? Eske bya kweli Mungu alimutuma? Ule eko na bubishi alibaki kwake, afunge Bible, akatale bashile mambo lwake, ashangaike tena njoi mambo ingine yote juu
de manière sans bruit.
Atapotea pasho makelele. Tuendelee letu na kusoma.
Le verset 20,
Tuko nasoma verset 20 ya Romains 11.
Romains 11, le verset
Romains 11 verset 20.
C'est vrai.
Ni kweli.
En raison de leur incrédulité,
Njuu ya kutokuamini kwabo bali batukuna,
et toi, en raison de ta
na weye njuu ya imani yako
à leur
banakweka pafuashi yabo. Kumbe ushikwe wa kiburi,
Sois sur
lakini sopa.
Ici, Paul fait référence
Hapa Paul eko nasema njuu ya Bayuda, Kusema ni njuu ya kutokuamini kwabo, kukatala kuichika kwabo, njo ile michi mayani ya kizarikio baliikata, baliitukuna, na ni kwa imani
à l'incrédulité. Branche plantée.
Balituweka, balituchomeka.
Aujourd'hui, il s'agit
Leo
de la foi,
ni mambo ya imani Na kutumikia.
l'obéissance. Réfléchissez.
Muwaze, mufikiri.
D'Israël a eu 4000 ans
Taifa Israeli balikuwa na miaka 4000 juu ya kuamini Sema Masia atakuyaka.
à la venue du Messie. Et que devons-nous dire à ce sujet?
Sasa tutasema nini Pa hii mambo?
Quand il est venu,
Pala alikuya,
et c'est ainsi que c'est écrit,
njo vile banaandika, alikuya kwa baku bake na baki Hawakumpokelee.
chez les siens, siens ne l'ont pas reçu. À quoi ont servi
Sasa ilisaidia nini hii mimbo yote, mamimbo yote, mazaburi, mamalombi na mamalombi, bilisaidia nini?
cantiques,
Ile bitabu 5 bya Moïse bilisaidia nini? Hii mamaombi yote, hii Tora ilibasaidia kunini?
Alors que le Seigneur
Pale Bwana aliweza sasa kuanza kulia, sema: "Oh Yerusalemu, kama uliwezi kuvumbula mwi wakati ya bintu vya kuletea salama." Banduku na badada, niko na misi, kama Mungu alikufunulia yo, mumpikie Mungu aksanti na roho yenu yote, juu ni paka bateule njo beko napata neema kumacho ya Mungu, njo bale Mungu anaita kutoka, batoke mukikabila, mumazoezo, mubya bongo, mumatafsiri, na bale balurisha sasa pa mubulongo takatifu, mubile masauti Mungu kunasema, byote bitalurishwa na bitaluria mpaka vile bilikuwaka kumwanzo, mukanisa ya kumwanzo.
Je vous en prie, si Dieu vous l'a révélé, car seuls les élus trouvent grâce rétabli
Na Mungu hakuna kupotea au muvuruku au mchanga. Njo kwa maana Jean mtume anaandika hivi, asema hakuna bongo hata moya au tafsiri hata moya iku ilianzia mkweli.
Reste la vérité.
Kweli inabakia yo yenyewe kweli milele yote.
Et nous sommes reconnaissants au
Na kwa ile tuko na mshukuru Mungu sana juu ya hii sauti ya kweli. Lakini s'il vous plaît, na misi hii masauti muichunge maroho yenu. Ni kwa kutokuamini kwabo, kwa kukatala kuichika kwabo, bali batukuna, bali bachomona, we na mie bali tuchomeka pafwashi yabo.
La foi.
Ni kwa imani.
Oh,
Oh, imani, Imani ya kweli ni zawadi ya Mungu wa uwezo yote.
la vraie foi.
Kama unaweza tena, ndugu, nakusihi mu Romains 5, Romains 5, Romains 5 verset 19.
Le verset 19. Romains 5.
Romains 5 19.
En effet, de même que la désobéissance d'un seul homme,
Njo paka vile kupitia kutokuamini, kuvunja sauti ya Mungu kwa muntu moya, ba mingi balikuwa batenda nzambi.
la multitude a été de pécheurs, de même que par la désobéissance d'un seul homme, la multitude a été mise
Kuvunja buntomboji bwa muntu moya, ba mingi bote balikuwa batenda zambi.
désobéissance d'un seul
Njo paka vile kutii kwa moya, ba mingi banakuwa ba waki ba.
dans la position par la désobéissance
Amen.
d'Adam, nous avons tous été dans la chute, dans la désobéissance, dans la
Kupitia kuvunja sauti ya Mungu kwa Adamu, she bote balitusomba, banetupeleka muntomboji, mkuvunja sauti ya Mungu, kumtombokea Mungu.
Mais cela ne s'est pas arrêté là.
Sasa ile haikubakie paka vile.
Par l'obéissance de lui,
Sasa kupitia kutii kwa muntu mmoya, kutii kwa moya, Bwana wetu na Mwokozi wetu mpendwa, kupitia kutii kwake kule, na shee balitulurisha sasa kutii sasa, kumutii Mungu,
d'un seul, notre Seigneur et Sauveur, bien son obéissance, été à l'obéissance. Et nous pouvons, dans la foi et dans l'obéissance,
na tunaweza muimani na mukutumikia
vivre notre préparation
kujitayarisha sasa, kutayarisha kwetu njuu ya kuluria kwa neema shiku Kristo ataluria.
grâce. Frères, chers sœurs, réfléchissez à toutes
Bapendwa banduku na badada, muwaze pa hii masauti yote, mufikiri ipo hii masauti yote tunaisoma, muisomulule tena, muishikie tena malengine na misihi tena.
relisez-les, écoutez-les encore,
Tuko nasoma
Les versets 7 de Philippiens 2.
verset 7 ya Philippiens 2.
Philippiens 2, versets 7 et 8. Philippiens 2,
Philippiens 2 verset 7 na 8. 7 na 8. Philippiens 2.
versets 7 et 8. Je lis le verset 7.
Philippe.
Philippiens 2, verset 7 et 8. Il s'est même dépouillé lui-même, prenant sur lui la forme d'un serviteur,
Alijivula ye moyo na alikuwa mfano ya mtumishi,
entrant entièrement dans la nature humaine,
na alikuya mu mambo yote sa muntu.
trouvé dans son corps comme
Na kama unamwangalia hivi, alikuwa ni muntu.
un remercié soit le Seigneur de ce qu'il, que lui, roi de tous les rois, des rois,
Kwa Bwana mashukuru ya mingi, vile ye Bwana mfalme wa bafalme bote
s'est fait homme.
alijifanya mutu.
La parole est devenue chair.
Neno ilikuwa mwili, sauti ilikuwa mwili na ilikala katikati yetu.
Il s'est fait semblable à nous
Alijifanya fanane na shiye
pour prouver ici dans son corps
juu apruve mu maungu yake ya muntu kutii.
tant que nous sommes dans nos
Na she wakati yote ile tungariki mu maungu, tungariki bantu bajima, na she tukuye batoto ya Mungu bakutii, bakutumikia kwa neema.
Nous sommes encore des hommes d'autre part,
Tuku bantu, lakini tuku tena batoto ya Mungu kwa neema, na tukunongojea kubadilika, kugeuka kwa mili yetu hii ya bumuntu,
des enfants de Dieu. Donc, notre corps de résurrection.
tupate mili ya ufufuko.
Tout ce que notre
She bote tunayua sema Bwana mkombozi wetu alitutangulia mpaka vile alipanda kumbingu, hakika na she vile vile
Rédempteur nous a précédé, et aussi certainement qu'il est monté au ciel, seront pris au ciel.
tutapanda kumbingu.
Je lis maintenant le verset 8.
Ni unasoma ku verset 8.
Il s'est humilié
Alijishusha ye moyo na alishuka ye moyo na alikuwa mtiifu mpaka na kulufu na lufu lwa pa musalaba.
jusqu'à la mort,
Hii maverse mbili iko nenda pamoja.
de peine. Il s'est humilié,
Alijishusha, anashuka, anakuwa mtiifu,
obéissant, obéissant jusqu'à la croix.
mtiifu mpaka na palufu ya pamusalaba. Banduku na badada, njo kwa maana Paulo aliweza kusemaka, aliweza kuandika, miye minesha kusulubishwa, bisha kufa na Kristo.
C'est pourquoi Paul a pu dire, écrire, j'ai été crucifié, plus moi qui vis,
Hapa sasa ina mimi kunaishi, lakini ni Kristo yeye ndio kunaishi ndani yangu.
qui vit en moi. Celui qui est avec Christ,
Ni paka ule alisha kufa na Kristo, ule maisha yake inaisha, inaishima, inafika kumwisho, inaisha na sasa inakufwa, anapokea sasa maisha ya bujima bwa Mungu ye mmoja.
au bout de sa propre vie, la vie de Dieu, nouvelle et seulement celui-là
Na anafanyika upya na kupitia kuzalikwa mara ya pili. Yeye njo anaweza kumutii sasa Mungu. Juu mtu wa zamani ashiwezi kutii Mungu, ashiwezi kumheshimia Mungu. Ni paka ule mtu mpya njo anakalake kuna tii Mungu. Njo kwa maana Bwana wetu alisemaka ina mifai muzalikwe mara ya pili. Juu kile kinazalikwa kumwili ni kia kimwili, kile bantu bekunazala ni kia kimuntu, lakini kile roho ekunazala nakyo ni kia kiroho.
Est esprit. Et puisse Dieu faire en sorte
Sasa Mungu afanye kwa namuna, Mungu aifanye ndani yetu tukuye batoto ya Mungu, bale bene kuzalikwa mara ya pili kwa neema ya Mungu, banazalikwa kipya na kuamini na kwanza kutumikia mutiifu na yote, na kwa ile tukuye reconnaissant ba kumshukuru Bwana.
d'opérer soyons des enfants de nés de nouveau, l'obéissance. Hébreux 5,
Tuendelee na kusoma Hébreux 5, Hébreux 5, 5 ku verset 9.
Ayant ainsi atteint la perfection, il est devenu
Na kisha ye kukamilika anakuya kwa bale bote bekuna mutii, anakuya yenjo ule kunebapa okovu ya milele.
du salut éternel. Tous ceux qui lui
Amen. Kwa bale bote bekuna mutii ye,
c'est pour eux qu'il est devenu l'auteur.
ni njuu yabo anakuwa ule kunebapa okovu ya milele, ekunebapa bale bekuna mutii, bale bekuna mutii, bekuna fuata bile kuna sema, anebapa okovu ya milele. Tuna insiste, tunakazia sana pa hii mambo ya kutii, kutumikia. Muhimu andiko yote mu Biblia tunasoma sema kushikwe muntu hata moya ye asompoke pa hii mambo ibe kunaisema. Maombi yangu ni Bwana Mungu atupe shebote maro ya kushuka, ya kujishusha, maro ya sasa, maisha mapya, maisha ya sasa, na atupe neema ya kuamini, kubichika mpaka vile banebiandika mu maandiko, na tuingie muile Mungu kunafanya hapa sasa
Humble. Pour ceux qui lui obéissent, il est devenu l'auteur.
kwa bale bekuna mutii, anakuya yenje kunebapa okovu ya milele.
C'est le jour du salut.
Njuu ni siku ya okovu, tungariki muwakati ile nafai ya kupendezwa.
Encore le temps, dernier appel, le dernier message.
Ni mwito ya mwisho, ni ujumbe ya mwisho.
Qui a des oreilles,
Na ule kuna mashikio njoo kushikia, ashikie kile roho, kile roho ya Mungu
oui, ce que l'Esprit a à dire,
ikunasema kumakanisa, kukanisa ya kweli ya Rusi.
véritable Église épouse. Nous lisons de 1 Pierre,
Tuko nasoma mu 1 Pierre, Petro wa kwanza, 1 Pierre chapitre 1
1 verset
ku verset yake 14 na 15. 1 Pierre chapitre 1 ku verset 14
chapitre 1, verset 14 et
na 15.
Comme des enfants de Dieu obéissent,
Sa batoto bale bana batiifu, mushifanani na matamaa ile mulikuyaka nayo zamani pala muyaamini. Mushilurie, mushifanye, mushifanane na ile matamaa mulikuwaka nayo zamani pale mulikuwaka basho kuamini. Juu sa vile ule alimita ni mtakatifu, na mwe mkwe batakatifu mu mwenendo yenu, mu mwikalio yenu yote, kufuatana na mfano yake. Amen. Ba nduku na badada bapendwa,
si ça n'était pas possible,
kama abikuwezekanake kuwa mtakatifu, abapashi kubiandika mu maandiko, mu neno la Mungu. Tuendekee tutakaswe? Juu Bwana wetu alisema juu yabo aba mine jitakasa mi moya, juu na aba nabo batakaswe kwa kweli.
et de même que
Na paka vile mapenzi ya Mungu ilifanika ndani ya mtoto ya Mungu njuu ya ukombozi ile ilifai kutimizwa, damu ya agano jipya ilimwangika, na tukuna tukuza damu ya kondoo wa Mungu, na tukuna jitukuza juu ya sauti ya Mungu, tukuna tukuza sauti ya Mungu, tukuna tukuza roho ya Mungu ilitupewa, bali tupayo kwa neema.
rédemption, l'agneau, glorifions de la parole donnée. Et maintenant, Dieu
Sasa hapa Mungu ekunaleta kwa wote ule anaamini bya kweli Ule anaamini na roho yake yote, Mungu anamupa neema juu aishi na atumikie sauti ya Mungu yote.
de vivre De vivre de la manière
Hapana kuishi vile aba bantu mwi wakati beko naishi aba bantu ba mwikizazi kufanana nabo kubafuatilisha. Hapana kuishi vile aba bantu beko naishi mumatama. Hapana, tukunaishi kufuatana na mfano ya Bwana wetu vile yaliishi.
Lui qui est notre modèle.
Ye njo modeli yetu, ye njo akufuatilisha, tuku na mufuata na tuku na mutumikia mu maisha ile anesha kutakasa mkutii imani. Mungu akaburie yo bote kwa neema yake.
S'il te plaît.
Kama tena unaweza, tuko nasoma tena Romains 8, Romains 8,
Romains 8, Romains 8,
Romains 8,
verset
kum verset 29
et 30. Romains 8, verset 29 et 30.
na 30.
Je lis le verset 29.
Minaanzia ku verset 29.
Car ceux qu'il a connus d'avance,
Kwa maana bala alitanguliaka kuyua,
les a aussi destinés
alibatayarishaka, alitangulia kubatayarisha bakuye bakufanana na picha ya mwana wake na mfano ya mwana wake,
semblables afin que celui-ci soit
juu huyu akuye mzaliwa wa kwanza katikati ya banduku bamingi.
le premier-né
Amen, amen.
Connu d'avance.
Bala alitanguliaka kuyua mbele, alisha bachakula na bale alibehesabia haki,
Céleste.
Kisha alibaita, alibehesabia haki na alibapa utukufu, alibacha batukuza. Na tuku na mshukuru Mungu na tuku nisema na unyenyekevu yote vile tulipata neema mbele ya Mungu.
Et qui nous a aidés
Huyu Mungu alitusaidia tufanye mapenzi yake muimani Na mkutumikia na imani bile yanasema.
l'obéissance.
Kama tena unaweza, tuko nasoma verset 30.
Et ceux qu'il a
Na bale alitangulia kutayarisha,
il les a aussi appelés.
Alibaita vile vile, na bale aliita,
Ceux qu'il a appelés, il les a aussi justifiés.
Alibehesabia haki.
Et ceux qu'il a
Alibona sema abayafanyaka nzambi, na bale aliona sema abayafanyaka nzambi, alibasamee manzambi yabo, alibapa utukufu ya kumbingu.
Amen.
Hii ni amina, amina kwa Bwana wetu. Bapendwa banduku na badada, mwichike na misi hii masauti yote ya Mungu.
À vous,
Sema ni Mungu akuna kusumbulisha wewe moya palwako.
Aujourd'hui, Seigneur ne s'adresse pas
Leo Bwana ashioneshe bantu bote. Leo Bwana eko na kusumbulisha ni wewe palwako na mii palwako pa we moya pale.
Aujourd'hui, il nous a montré
Leo anetushontea, anetonesha kutokuamini, buntomboji, kuvunja sauti ya Mungu, bile binafikaka.
l'incrédulité
Leo Bwana
nous a montré la foi
anetushontea imani na kutii na yo bile inaletaka muyetu maisha.
Aujourd'hui, le Seigneur nous a fait savoir
Leo Bwana anetuonesha asema ni ye njo alituita, ni ye alituhesabia haki, ni ye alitutakasa
qu'il nous a appelés, justifiés, déjà donné la gloire
na anesha kutupa utukufu ya kumbingu, anesha kutukaburia utukufu ya kumbingu. Alitangulia kutuchakula mbele ya kumba hii dunia njuu tukwe bake, na anakuya ye kwetu, ye njo mzaliwa wa kwanza wa banduku bamingi, na she tunakuwa banduku yake na badada yake.
le premier-né Nous sommes devenus ses frères ses Vous connaissez tous
Mwe bote munayua hii andiko mule beko munesha Bwana wetu,
où l'on dit ta mère et tes frères
mamako na banduku yako beko hapa inje beko na kutafuta.
Et se tournant vers
Na ye aligeuka anaangalia makutano, anasema mamangu ni nani na banduku yangu ni banani?
Tous ceux
Ni bale bote beko nafanya mapenzi ya baba yangu wa kumbingu, njo banduku yangu mie.
Oh, si nous pouvions
Oh, kama tuliwezako kusema mkifupi hii sauti nduku ya Psaume 22, Psaume 89 ya mwagano la kale na ya mwagano jipya.
et du Nouveau
Uende ukaoneshe banduku yangu
que je les précède.
ya kwamba mine batangulia ku Galilea. Ye
Le premier-né, disons-le maintenant
muzaliwa wa kwanza, tuiseme tena hapa sasa Njuu ya kumaliza.
pour conclure. Si certain,
Paka vile ni hakika,
autant il est certain que la
paka vile ni hakika malako ya mkombozi ilitimizwa
et que l'Esprit Saint a couvert
na Roho Mtakatifu ilimfunika Maria na kimvuri, na mkombozi wetu alipatikana na balimuzala hapa pa dunia sa muzaliwa wa kwanza katikati ya banduku ba mingi. Njo paka vile ni hakika Roho Mtakatifu iko shuka yulu yetu sa banduku na badada, juu izale ndani yetu maisha ya sasa, maisha ya kimungu, itufanye shei tunakuwa banduku babya kweli ba mkombozi wetu mpendwa.
frère pour créer faire de nous véritables frères Lui, le premier,
Ye muzaliwa wa kwanza
l'Église
na she kanisa ya bazaliwa ba kwanza.
Oh, puisse cette méditation
Oh, hii neno ya leo hii tunafuata leo tokea Zurich, na hii tunone tunasema kudunia mzima kwa bale bote Mungu alisha kukombola,
qu'elle produise
izale itowe kwa neema yote hii tunashikia tokea kinwa kya Bwana yetu, Bwana wetu ye moya, ni kusema
parole d'Ésaïe,
hii sauti ya Mwezai 55, eske Tuliweza kuiandika?
avons-nous encore mise par écrit? Oh, nous sommes reconnaissants au
Oh, tukuna mshukuru Bwana Mungu na roho yetu yote.
de tout notre cœur. Parole sort de ma bouche
Neno sauti ile kunatoka mkinwa ya Mungu haiwezi kuluria pasho kutenda kama haiyafanya kinyewe ambayo miliitumia na kutimiza kufanya kutimiza kinyewe mie miresha kupanga kufanya.
et elle n'a pas réalisé La sainte conviction
Na ni kuna hakikisho takatifu mbele ya huyu Mungu mtakatifu kufuatana na neno takatifu ya kwamba hii ujumbe ya wakati ya mwisho haitarudia bule bila kutenda, lakini itafanya, itatimiza ndani ya bateule bote kutaka mapenzi ya Mungu yote ile Mungu aliifunula kwa neno lake.
volonté révélée
Njo kwa maana baliituma hii ujumbe na njo kinyewe baliitumia na itafanya mukanisa yote ile Mungu alitanguliaka kusema. Ni sauti ya Mungu takatifu, ni malako ya Mungu takatifu, na ni yulu ya hii masauti tunashimamia.
Car nous sommes
Jushe
les enfants de la promesse.
Tuko batoto ya malako, na Bwana Mungu mwenyewe kunatimiza malako yake kupitia she ndani yetu. Bwana wetu asifiwe, Mungu wetu atukuzwe mjina takatifu ya Yesu.
Alléluia.
Haleluya, amen, amen.
Soyez bénis.
Mubarikiwe, amen.
Béni est celui qui fait confiance au Seigneur.
Abarikiwe ule kuna mwamini Bwana, ule kuna pamba kwa masauti yake, anashimamia pa malako
Demeure et est valable éternellement.
ile Mungu anasema ikuna dumu milele.
Fais confiance.
Yesu, Yesu, mina kutumaini.
J'ai vécu et expérimenté
Minesha kuishi na minesha kuonja bwaminifu bwako. Yesu, Yesu, mina kuamini
élevé et glorifié.
Milele yote ubakie mwene kutukuzwa.
Béni est celui qui fait confiance au Seigneur.
Abarikiwe ule anamtumaini Bwana,
Sur son sang
anashimamia pa damu yake,
qui s'y plonge
anaingia mudamu na anashuka Mwi mtoni ya damu.
le sang. Jésus, Jésus, je te fais
Yesu, Yesu, mina kutumaini.
J'ai expérimenté ta fidélité.
Mina onja nashikia butamu ya bwaminifu bwako.
Éternellement élevé.
Oh, milele yote ubaki mwenye kutukuzwa na kukusifu.
C'est une bénédiction de
Ni baraka kumwamini Bwana,
de son moi,
kukotoka vile mimi napendaka mie muiye hali ya mubaya na kupokea kwa mkono ya Mungu
de recevoir de sa main la paix et la joie éternelle.
Salama na furaha ya milele.
Je fais confiance.
Yesu, Yesu, mina kutumaini, Minaonja bwaminifu bwako.
Expérimenter ta fidélité.
Yesu, Yesu, Usifiwe na utukuzwe milele.
Loué éternellement. Merci Seigneur que tu m'as appris.
Asante Bwana Kwa hilo unanifundisha Kukutumaini weye Bwana Yesu.
Confiance, Seigneur Jésus. Que tu puisses me garder en toi.
Unichunge ndani yako Mpaka na pale macho yangu itakona.
Dieu te voit. Jésus, Jésus,
Yesu, Yesu,
je te fais confiance.
Nakutumaini.
J'ai expérimenté ta fidélité.
Minaonja bwaminifu bwako. Yesu, Yesu, Nakutumaini.
Confiance. Sois éternellement loué.
Milele yote utukufu.